Kasoro, umepambwa ndani, umepambwa nje. Ameuandaa mwenyewe kama bibi harusi kwa watakatifu. Nami niingie humo kama ahadi yako isemayo.
Kusudia kujenga kanisa, usijenge kibiriti. Yaliyoleta mtazamo huu ndani yangu na hata ndani ya watumishi waliokuwa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mzee wa kanisa fulano alikuwa anapenda sana kuniambia, mzee, tujenge kanisa kubwa, tujenge kanisa kubwa, tujenge kanisa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu ya ujumbe ambao tuliupokea kwa Askofu Mkuu Moses Kulola. Kwa hiyo unapoona kanisa linaenda hivi, unaweza ukafikiri kwamba ni kazi ambayo imeondoka hapa tu, ni kazi ambayo imeanzia hapa tu, lakini kazi hii imetoka kwenye moyo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Imetoka kwenye moyo wa Mungu. Kwa hiyo tukisimama na kazi hii tutafurahisha moyo wa Mungu na Mungu atatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Niliingia hapa mwaka 94 tarehe 17 na mwezi wa 10. Kufikia hapa kwa kweli tunamshukuru Mungu, ameendelea kuonekana. Nilikuwa nawaambia jana kwa ya gospel walikuja kututia moyo nyumbani, nikawaeleza wanangu, ukuu katika Mungu sio kuitwa tu kwamba ni mkuu. Ukuu katika mambo ya Mungu ni kazi unayoifanya. Kazi unayoifanya inawakilisha ukuu wako, lakini matendo yanazungumza kuliko maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Singefikiri na nisingewaza kwamba ingekuwepo siku moja jimbo kanda yote ya Ziwa Mashariki kwamba wangepanga kwamba watu wafanyie kongamano hapa Mkolani, lakini ni utumishi na kazi zenu mlizozifanya zimefika mahala katika kanda nzima, macho yao yakaangalia mahali hapa. Tuendelee kuwa uaminifu mbele za Mungu na kuwa na unyenyekevu mbele za Mungu na kuwa tayari kumtumikia Mungu ili Mungu atuonyeshe mambo mengi makubwa ambayo hatujayaona. Niombe sasa. Amen.
Mara mia kisha ufalme wa milele. Mara mia kisha ufalme wa milele. Mara mia kisha ufalme wa milele.
Kumbe kuna
Zaidi ya 100. Kumbe kuna zaidi ya 100. Kumbe kuna zaidi ya 100. Na mimi
Pote kesho kufikia Jumapili tuwe tunarukaruka hapo, si ndio kanisa? Ehe, nafikiri kama unaweza ukapata kindoo kile kidogo au wanasema kikarai, kindoo au kikarai kitakuwa na kusaidia, maana kumwaga zege inahitajika watu wengi sana. Hapa tu Mekoni lile linani sijui linaitwaje la kuchanganya, linaitwa ni mashine eh? Limixa. Umeona? Kwa hiyo litachanganya, alafu sisi tunasambaza. Labda tu nikuombe kama wewe hutakuwepo, lakini ukitusaidia 10,000 tutaweka mtu badala yako. Si mseme amina. Jamani, sijui kama nimeeleweka.
Kama ahadi yako isemayo.
Mara mia kisha ufalme wa milele. Mara mia kisha ufalme wa milele. Mara mia kisha ufalme wa milele.
Kumbe kuna